Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Jumaa Aweso, mbunge, waziri wa maji. Maji oye!
Tupunge mkono kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Tabora, bomba si bomba? Mheshimiwa mkuu wa mkoa Batilda mama yangu, bomba si bomba? Waheshimiwa madiwani, bomba si bomba? Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa viongozi wote meza kuu, wananchi wa Tabora, mabibi na mabwana, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa waheshimiwa wabunge wamekuja hapa wamezungumza, mimi naomba nizungumze kwa uchache sana. Mheshimiwa Rais, ilani ya Chama cha Mapinduzi inatutaka itakapofika 2025 hali ya upatikanaji wa maji mijini 95%, vijijini 85%. Lakini katika hotuba yako katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi Wizara ya Maji, Mheshimiwa Rais, ulitupa maelekezo mahususi. Umesema wewe ni mama na asilimia ya kubwa ya kina mama wanateseka kwa kufata umbali maji umbali mrefu. Hutaki kusikia, hutaki kuona, wakina mama wameteseka juu ya matatizo ya maji. Ukaenda mbali Mheshimiwa Rais, unatambua ya kwamba tuna rasilimali za maji juu ya ardhi mita za ujazo bilioni 105. Tuna rasilimali za maji chini ya ardhi ni bilioni 21 mita za ujazo. Hutaki kusikia wakina mama wakiteseka juu ya maji. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie maelekezo ambayo umetupa kuasisi ile kauli mbiu ya kumtoa mama ndoo kichwani, tumeyatoa maji Ziwa Victoria, yamekwenda Igunga, yamekuja Nzega, yamefika Tabora. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa mradi ule ni bilioni 600. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Tabora, tunapozungumza utekelezaji wa mradi wa maji bilioni 600 umeleta Tabora, maana yake ni bajeti ya Wizara ya Maji. Haya si mapenzi, haya ni mahaba makubwa ya rais wenu katika mkoa huu wa Tabora. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, ambacho ninachotaka kusema, ukisoma maandiko ya dini yanasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, zielezeeni neema za Mwenyezi Mungu wa kushukuru. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sisi viongozi wa Wizara ya Maji kwa sapoti kubwa ya kifedha unazotupa kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa miradi ya maji miaka yote tumeweza kutekeleza 50%, 60%, lakini kwa kipindi cha mwaka mmoja kwa fedha ambazo umetupa umetekeleza miradi ya maji kwa 95% ya utoaji wa fedha. Haijawahi kutokea. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, fedha hizo 95% tumepanga kuleta bilioni 27 katika mkoa wa Tabora mpaka Aprili, zaidi ya bilioni 25 tumeleta hapa Tabora. Chezea Mama Samia wewe, piga makofi. Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya matatizo ya maji katika taifa letu. Tumuunge mkono katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Rais, mwisho umetupatia fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kununua mitambo ya uchimbaji visima 25. Kila mkoa utakuwa na mtambo wake kwa ajili ya kuchimba visima na wananchi wapate huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Pata ombi la Mheshimiwa mbunge dada yangu Rehema wa Bulyanhulu, anataka jambo la bwawa. Nataka nimwahidi, ukimwona mtu mzima analia ujue, lakini nataka nimtie moyo, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja, na faraja yetu ni Mama Samia Suluhu Hassan. Ametupatia fedha kwa ajili ya kununua mitambo, kwa ajili ya kuchimba mabwawa ili wananchi wa maeneo mbalimbali waweze kuchimbiwa mabwawa. Lakini Mheshimiwa Rais, umetupa maelekezo, maji yaliyofika hapa Tabora mjini tuyapeleke Sikonge, tuyapeleke Urambo kwa Mama Sita, tuyapeleke mpaka zake Kaliua, lakini Bukene mpaka zake Kigwa, ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru, umeweza kuibadilisha Wizara ya Maji kutoka wizara ya kero na lawama, sasa imekuwa wizara ya utatuzi. Asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Makofi mengi sana ya kutosha. Mafuriko.